Yes, tarehe 8 ya mwezi wa 5 mwaka 2021 hatimaye kuna jambo kubwa ambalo litakwenda kutokea katika masuala ya michezo. Jambo hilo ni kukutana kwa timu ambazo zinafanya vizuri na hawa ni watani wa jadi. Hapa tukienda kuongelea timu ambazo zinatokea Kariakoo katika mkoa wa Dar es Salaam, Simba na Yanga. Ifahamike mchezo huo, Simba ndio watakao kuwa wenyeji katika dimba la Mkapa wakialika timu ya soka ya Yanga. Kuelekea katika mchezo huo tunaona kuna mambo mengi ambayo yatakwenda kujitokeza, kwa sababu ukiangalia timu ya soka na Simba na Yanga tokea zianzishwe basi zimeweza kuwa na upinzani mkubwa, hata mashabiki nje ya uwanja vile vile nao wana upinzani mkubwa. Sasa turudi katika pointi ambayo imetuleta siku ya leo ndani ya Top 5 Media, ni kuhusiana na ishu ya waamuzi ambao watakwenda kuchezesha mchezo huo wa Simba na Yanga. Ifahamike tunaona mchezo huu unakuwaga na pressure kubwa, unakuwa na rafu nyingi, unakuwa na mambo mengi ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Kwa hiyo mwamuzi ambaye anatakiwa kupewa majukumu ya kusimamia mchezo huu basi inabidi awe mwelevu na kutenda haki kwa kila timu. Sasa fahamu siku ya leo kupitia shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, ambapo shirikisho hili linasimamia masuala ya michezo ya miguu, ya masuala ya michezo katika upande wa mpira wa miguu, basi limeweza kutoa orodha ya waamuzi wanne, ambapo waamuzi hao watasimamia mchezo wa Simba dhidi ya Yanga. Kupitia ukurasa wao wa Instagram wameweza kutangaza na kusema hivi: waamuzi watakaochezesha mchezo wa ligi kuu ya Tanzania Vodacom Simba versus Yanga Mei 8, 2021. Ifahamike mchezo huo utachezeka majira ya saa 11. Ni mwamuzi wa kati, yani mwamuzi yule ambaye atakuwa anazunguka katikati ni Emmanuel Mwandembwa kutokea jijini Arusha. Lakini mwamuzi msaidizi namba 1 upande wa kulia huyu ni mwamuzi msaidizi namba 1 kutoka upande ule wa mshika kibendera, huyu ni Franki Komba kutoka Dar, na mwamuzi msaidizi namba 2 ni Hamdani Saidi kutoka Mtwara. Lakini mwamuzi wa akiba huyu ndiye yule anayefanya sabu kila kitu ni Ramazani Kayoko kutokea Dar. Kwa hiyo tunaona hapo katika listi hiyo waamuzi wawili wanatokea Dar, mmoja anatokea Mtwara Hamadi Saidi, na mwamuzi wa katikati ni Emmanuel Mwandembwa kutokea Arusha. Tunaona kwa upande mwingine mtanange huu utakuwa ni kukata na shoka, kwa sababu ukiangalia rekodi za vilabu hivi kwa msimu huu, Simba Sports Club ndio wanaoongoza ligi wakiwa wamecheza michezo 25, tunaona wameshinda michezo 19, wamesare minne na kupoteza miwili, huku wakishinda magoli 58. Ndio timu ambayo imeshinda magoli mengi mpaka sasa, na wao kufungwa mabao 10, wana pointi 61, huku Yanga Sports Club wamecheza michezo 27, michezo miwili zaidi ya Simba, wameshinda michezo 16, wameweza kudraw michezo 9 na wameweza kupoteza miwili sasa na Simba, huku wakishinda magoli 41, wakishinda magoli 10, wakifungwa mabao 17, wana pointi 57. Lakini kwa upande mwingine kuelekea katika mchezo huo tunaona rekodi za Simba tokea timu hizi zianzishwe, basi takwimu tangu Simba na Yanga waanze kukutana mwaka 1965 katika ligi kuu ilipoanzishwa, basi fahamu wameweza kucheza michezo 105, huku ushindi wa Yanga ikiwa ni mechi 37. Yanga wameshinda mechi nyingi kuliko Simba. Simba wameshinda mechi 31 huku sare zikiwa 37. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine takwimu ndio kama hizo, Yanga anaongoza kwa kumfunga Simba Sports Club. Lakini tukirudi katika miaka mitano iliyopita katika upande wa ligi kuu Tanzania bara, basi timu hizi zimeweza kukutana mara 9 katika misimu mitano iliyopita, na wakikutana siku ya Jumamosi hiyo Mei 8 itakuwa ni msimu wamekutana mara 10. Basi fahamu wameweza kucheza michezo 9. Kwa upande wa Simba yeye ameweza kushinda mechi 3, Yanga ameweza kushinda mechi 1, na kwa upande mwingine wameweza kutoa sare 5. Kwa hiyo tunaona mechi ya Simba na Yanga ndani ya misimu mitano mfululizo imeweza kutawaliwa na sare nyingi sana, lakini mechi hii tunaona Simba wapo katika ubora, Yanga wapo katika ubora. Dondosha maoni yako kwa upande wako, mechi hii ya Simba na Yanga itamalizika vipi? Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.